Wananchi wa kata ya Sakina eneo la Olmatejo B jijini Arusha wameipongeza serikali ya kata hiyo baada ya kuwajengea daraja la Star Shine linalounganisha kata hiyo na kata ya Ngarenaro. Wakizungumza wananchi hao wamempongeza diwani wa kata hiyo Elvincent Wilson Lembrus na viongozi wengine kwa kushughulikia changamoto hiyo, ambapo awali walikuwa wanapata adha kubwa kwenye kuvuka na wanafunzi kupata shida kupita wakati wa kwenda shule. Akizungumza kuhusu daraja hilo, diwani wa kata hiyo Elvincent Wilson Lembrus amesema baada ya kuona changamoto hiyo alipeleka malalamiko hayo serikalini na kupewa fedha shilingi milioni 20 kwa ajili ya kufanya marekebisho kwenye eneo hilo.
Naitwa Rajabu Mohamed Laiza, mkazi wa Olmatejo B, kata ya Sakina. Changamoto zilizokuwepo hapa zilikuwa ni nyingi sana, kwa sababu barabara ilikuwa haifai, haipitiki. Kuna mvua ilinyesha kama hivi mnavyoona hapa, diwani alivyowajibika hapa kwamba mvua ilimega hii sehemu yote mpaka hii nyumba unavyoona jinsi ilivyokuwepo hapa. Yaani kiufupi, kwa sasa hivi mambo ni mazuri kama hivi mnavyoona, tumewekewa zege hapa mpaka kule juu, kwa kunapitika vizuri, sio kama mwanzo. Mwanzo palikuwa hapafai. Kitu cha kuiambia serikali ni wao waongeze nguvu kwa viongozi wetu wa mtaani, ili viongozi wetu nao wazidi kutufanyia vitu vizuri.
Napenda kumpongeza sana diwani wetu kwa kitendo alichotufanyia hapa, maana barabara ilikuwa ni mbovu, na tunashukuru sana kwa maendeleo yake jinsi alivyofanya. Ndio napenda tumuunge mkono diwani wetu aendelee kututengenezea barabara zaidi, maana hapo palikuwa ni pabaya mno na palikuwa ni pabovu, hapapitiki, na kidogo ametuendelezea maendeleo daraja ili magari yanapita sasa hivi unapita kwa amani. Ndio, barabara ilikuwa ni mbovu sana na majabali pia, barabara ilikuwa ipitiki hata magari, na sasa hivi barabara inapitika.
Umefika katika eneo letu ile ambalo tunaendelea na kazi, sio kwamba kazi imeisha, lakini kama kiongozi wa kata eneo hili niliona ni sehemu korofi sana. Sehemu hii kwanza, mvua zilizonyesha kipindi cha nyuma, ambao maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha ilisababisha maafa na uharibifu wa miundombinu. Katika kata ya Sakina eneo hili pia ilikuwa ni mojawapo katika maeneo ambayo yaliharibiwa sana. Kama unavyoona daraja hili lilikatika kabisa, kulikuwa mna mawasiliano baina ya ng'ambo huu na ng'ambo hii, lakini nilifanikiwa kupeleka malalamiko hayo serikalini na tulifanikiwa kupata fedha kiasi cha milioni 20 kwa ajili ya kuweza kufanya marekebisho katika eneo hili ambalo unaona, ambao tulimwaga kifusi, lakini pia tulitengeneza gabion hizi za kufunga pande zote, maana zile zilizokuwepo pia zilisombwa na mafuriko. Lakini hatukuishia hapo, tukaona kwamba changamoto ya eneo hili kulikuwa kuna mawe, gari zikija zinashindwa kupita, tukaona ni vizuri tumwage zege kuanzia kule kuja hivi na kupanda hapa ni urefu wa mita 55. Kwa hiyo tukafikia level hii, lakini bado tunaendelea na kazi, hatukuishia hapo. Tumeona pia ni vizuri hizi gabion tukazifunika zote na zege, ili basi hata kama itatokea mvua itanyesha tena kubwa ika overflow kwenye daraja hili, basi ikipita juu itakutana na zege hii na haitafanya uharibifu, itapita na kushuka na kuendelea na mto na maji yatapungua na nchi anaendelea kupita bila shida yoyote. Lakini pia tuishie hapo, tutajenga mtaro upande wa pembeni huku ili yale maji yanayotoka upande wa juu kwenye makazi ya watu yaweze kupita vizuri pembeni na kuingia katika mto na kwenda kufuata mto, ili basi eneo hili tuhakikishe kwamba kwa miaka ya karibuni hatutapata na changamoto kama ile ambayo tumeipata kipindi cha mvua zilizopita. Wana imani na serikali yao inafanya kazi na inawajali, na ndio maana pindi wanapoona changamoto inawapata wananchi wanaweza kuleta fedha ili basi ziweze kutengeneza miundombinu ili wananchi wasiendelee kuteseka au kushindwa kufika katika maeneo yao ya uwajibikaji. Sasa napenda wananchi wafahamu kwamba haikuishia kwenye daraja. Tunavyoongea hapa, tenda barabara ya Giriki Matias Manga imeshatangazwa, ujenzi wa mtaro wenye urefu wa mita 600, lakini pia barabara kwa Dr. Msemo kupita Matejeo kanisa la KKKT kupanda kabisa hapa kwenda kutokea kibanda ya maziwa. Pia barabara imeshatangazwa tenda kwa ajili ya kumwaga kifusi na kuboreshwa zaidi. Lakini barabara nyingine ambayo imetangazwa tenda ni barabara ya Shams kibanda ya maziwa, na hiyo itamwaga kifusi ili kuiboresha basi katika kipindi hicho wananchi waweze kupita vizuri. Kwa hiyo barabara zote za kata ya Sakina zimeshatangazwa tenda na nina imani muda si mrefu basi atakapopatikanika mkandarasi, kazi zile zitaenda kufanyika na wananchi watakuwa wameepukana na adha hii ambao wanaipata sasa hivi ya miundombinu mibovu.